Sasa ndio hii shamba. Sasa hii mti ndio ulikuwa unaniambia hii. Hii ni
Hii tunaita tree tomato.
Tree tomato.
Tree tomato.
Tree tomato ya nyanya hii sasa.
Sababu matunda yake inakaa kama nyanya.
Kwa hivyo si nyanya.
Sio nyanya.
Kwa nini ndio tree tomato?
Sababu ni miti kubwa. Si unajua nyanya inakuanga kidogo hapa. Lakini hii nyanya yake iko huku juu. Tukienda Kikamba sasa, nyanya yake inazaa juu kwa miti.
Mumefanya magic.
Magic. Sasa nitakuonyesha nyanya imezaa. Uone maua yake hii imetoa tu maua, lakini iko na matunda yake.
Yeah.
Lakini ukija kwetu hapa inaitwa matunda ya ndamu.
Eh. Matunda. Oh, hiyo naijua.
Ndio hiyo.
Miwa naona mko nazo.
Ndio hiyo. Miwa tuko nayo.
Miwa mko nayo.
Wakati tunaenda Rurasho ile ya huko kununua bibi, lazima ubebe kama 12 hivi uende upewe bibi mzuri.
Western. Hii ni ya Western. Mahali upewe bibi mzuri. Mam.
Yes.
Mambo.
Poa sana.
Karibu sana.
Asante. Yeah.
Nimeangukia paka matunda.
Na karibu sana. Huku kwetu kuna matunda.
Ndio naona.
Eh, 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 eh.
Ndio maana watu ni healthy. Sasa mam, story ya discipline. Niambie wewe ndio discipline mistress.
Yes.
Watu wana behave.
Hawanisumbui sana isipokuwa si unajua kuna zile challenges ambazo haziwezi kosekana. Yeah.
Na hapa nasikia mtu asipolipa unamgonga faini. Ha?
Yeah. Unajua tumeweka tu pesa kidogo ndio kila mtu aweze kufikia kama 50 bob, 50 shillings ndio tunalipanga kila mwezi.
Hanya. Okay. Okay.
Kwa hivyo usipolipa leo, kama tulikuwa tunalipa leo, kesho utatupatia ikiwa na 100.
Yeah. 100 bob.
Yeah, utatupatia 100 bob. Kwa sababu sasa tumeweka tu pesa ambayo mtu anaweza fikia, kwa sababu unajua watu wengi wa hapa kwetu sio wale ambao wako na ni hustlers tuseme hivyo.
Nani? Yeah.
So kila mtu analipa 50 bob in every month.
Ile mtu anaweza pata for 11 months.
Yeah, ile tu mtu anaweza pata.
Mam, Mutinda.
Mutinda.
Yes.
Mutinda si pale, Mutinda ni mahali mam. Mutinda ni mahali.
Mutinda ni mahali.
Mutinda ni mahali.
Mutinda ni jina ya mtu. Yeah.
Mutinda.
Na huyu anaitwa Mutinda.
Mutinda, Mutinda.
Eh.
Oh, mimi na confuse na Mutindwa.
Oh,
Nafikiria na Mutindwa, kwa hivyo ni Mutinda.
Mutinda.
Sasa huyu ndio.
Inamaanisha alikaa sana bila kuzaliwa. Unajua sasa kama umekawia ina culture ama tradition tunakupea jina ya kukawia. Yaani, yeah, so unaitwa Mutinda.
Alikatalia huyu. Wewe ulikuwa unakatalia huko. Ulikuwa unakatalia huko nani apande miti? Wewe ni nini wewe?
Yeah.
Uliza Mareo.
Mutindo wewe na wewe.
Yeah.
Mutindo uko tu pale unasema sitoki. Mutindo wewe na wewe.
Yeah, anaitwa Mutinda.
Oh, Mutinda.
Yeah,
Yeah.
Oh, ni mtu mwenye amekaa.
Yes.
So naona unanipeleka wapi? Mama amenionyesha, ameniambia story ya discipline.
nitakuonyesha taki venye ziko hapa tu.
Taki. Tutaziona.
Ziko hapa.
Sawa sawa. So na, sasa challenges ni nini?
Challenges zenye ziko ni funds.
Ni funds.
Yeah.
Si mko na si uongee pale uambie hata kama ni mtu county government ama watu wa Machakos.
Yeah, the little we have tunajaribu kuwa support. So what we do ask for the county government and the other agencies which can make us at least we move. It's if possible, you can give us the funds, you can help us as a group. We do call ourselves Chamumbu community-based organizations.
Chamumbu. So basically nilikuwa nataka kuambia you do whatever you do here, you don't benefit.
So, yeah, you don't benefit. Actually, we don't benefit.
You come here, mnalima, mnapanda, mnajichafua nguo, mnauza, mnapeleka watoto
Tunauza, zinaenda zote kwa school fees za watoto wenye ni needy.
hata hujui labda hata ni wa huku kwenyu, ni wa huku tu.
Ni wa huku. We actually for now we do support like 5 of them.
Wow.
Yeah.
Si nyinyi mtabarikiwa, nimeambia mama mtabarikiwa Eh.
Tuna buy uniform, tuna buy viatu, tunalipia school fees. Like we had one of them the other day mwenye alilipa fees na akakosa the uniform.
Ndio mzee ameniambia.
Yeah.
Si ndio hizi taki hapa wewe?
Yeah, usifungue, zitakunyorosha.
Kwa nini? Hizi.
Unaona venye saizi imekaa hivi?
Oh.
Juu imerealize kuna mtu mwenye mgeni amekuja, inatoa hiyo kitu. Sasa hiyo ni some sort of hasira, hasira inataka kupiga.
Inataka kunipiga. Si sikuje.
Saizi wakati kama hauko, kama si mgeni, hiyo kitu unaona hapo mbele imeteremka hivi, inarudi kabisa.
Hii imeinama hivi.
Nini iko na furaha ya
Hii yenye imeinama. Sasa imeinama hivi imekasirika.
imekasirika.
Wewe unakasirishwa na nini na mimi hakuna kitu. Nimechukua kitu yako. Sasa huyu ni nini?
Alafu hiyo kabluish nini nimekasirika. Saizi wakati iko na furaha, hiyo kabluish inatoka.
Kabushi kanatoka. Sasa imenikasirikia nini?
Inakuwa like red, red, imekasirikia juu ni mgeni hajawahi kuona huku tena.
Kuna kitu nimekuomba. Ah, kwenda na huko. Sasa hizi bado ni zenyu.
Ni zetu.
Hizi nazo. Sasa hiyo moja male ni how much?
Male moja ni 7K.
Mbuzi.
7K male.
Hiyo ni mbuzi mzima.
Hiyo ni mbuzi mzima.
Female?
The female ni 5K.
So kwa hii chama yenyu, have you sold like some of the turkeys ama some of the turkeys and you've supported maybe the huku mtaa?
Yeah.
Nasikia job yenu ni kusupport the kids.
Yeah, sure.
You don't benefit from what you do, you support people.
Yeah, we always support the kids. Tumeuzauza, tuka support the kids mostly in the mambo ya fees.
Fees.
Yeah.
Nasikia mpaka mnawanunulia uniform.
Yeah, tunanunulia uniform, viatu, kila kitu yote.
Wow.
Yeah.
Yeah, ndio hii sasa shambani.
Yeah.
Ah, mam. Ni wewe nimeambia uko na story yote.
Yeah.
Sasa ni
Anaitwa Madam Lucy, anaitwa Madam Lucy. It's our trustee.
Trustee.
Yeah.
So mlikuja mkaambia trustee wenyu tunataka kufanya hivi, we want to impact the society in this and this.
Yeah, sure.
Yeye na roho yake mzuri akawaambia hii shamba.
Yeah, ametupea yote tufanye hiyo kazi, ndio mambo yote.
You know, si ni roho bana. Ukakubali mam, hiyo roho ilitoka wapi? Si kawaida.
Hiyo roho juu mimi na mzee tunapenda kusaidia. Juu tulipoona wako na pia huyo moyo wa kusaidia, kaona tukiungana na wao tutasonga mbele, tutaleta maendeleo kijijini.
Hii ni mti gani hii?
Hii ni avocado.
Avocado. Sasa nataka tuambie grafting.
Grafting, mti kama hii avocado ikiwa grafting inakuwa haraka.
Yeah. Avocado.
Naona sasa kama hiyo.
Hii.
Hiyo iko na 1 year. Unaona sasa saa hii iko na maua na pia kuna kamtunda ni haka kadogo hapa kametokea kamtunda. Umekaona?
Oh, yaka. Yaka.
Na ni 1 year after igraftiwe, ikiwa hapo.
1 year.
Ukinunua ikiwa grafted inakuwa rahisi kumea.
Sasa ikiwa grafted, nini inafanya ndio inakuwa rahisi ni kuwekwa hii karatasi?
Sasa unakuja unakata. Unaikata sasa inakuanga kubwa. Unakuja unakata unatoa hii ya juu na chukua ile ya grafting. Unakata hapa katikati unaiweka, unachukua pepa.
Ni kama unashikilia, ni kama unashikanisha.
Unaishikanisha, unaweka katikati, unakata hapa katikati na wembe. Unaiweka karatasi huo umerarua kitu dogo tudogo. Unaifunga kabisa. Ikianza kushikana ndio imea, na unaipea maji kwa wingi kwanza. Ukitaka kupea maji inakauka.
Welcome back my lovely viewers, wanachama wamewasili. Thank you so much for having me. Mumenipata on time. Leo niko na mazuri ya CHAMAA SHOW. You are the young one. Wewe ndio youngest hapo, uliingia aje? Naona hapa wewe ndio digital.
Yeah. Sasa mimi kwa hii kikundi nahusika na mambo ya kumarket kikundi. Ukiangalia hapa, hizi ni vitu zenye kikundi inafanya. Iko na posho mill, iko na sabuni, tuna shamba tunalima huko juu.
Jik
As a young person in the group, I am assisting in marketing and sales and sales.
Hey. Mpaka kuna sabuni.
Yes.
Haya, tuseme mnachanga pesa ngapi kwa mwezi?
Unajua sasa hii kazi yetu haitakuwa juu, iko chini. Juu sasa tuko na miezi 3. Na unajua hii nini mashini yetu inashaka tutu. Kama ni special tungekuwa mbele. Juu watu wengi wanaogopa hii, wanakimbilia mahali kuna special, yani grade 1. Na unajua sisi tunaomba kama tunaweza pata mtu atusaidie kupata hiyo machine, tungekuwa mbele. Juu hao watoto wanataka kukula, hakuna pesa. Sasa tukishindwa na kuenda kutafuta, tunakuja hapa, tunalilia chairlady, anatupea mahindi, anashaka, tunaenda kupea hao watoto.
So are they in a school ama kila mtu anaishi kwake? Kuna nyumba moja au watoto wako pamoja?
Hapana.
Oh, kila mtu ako
wanaenda kwao.
Kila mtu ako kwake na tumeungana juu si wewe uko na mashida yako na mimi niko na yangu.
kivyake.
Sasa tukikutana mahali pamoja, ile yangu nilikuwa nasikia inanifinya, mwingine ananielezea yake, ninasikia kama sifinywi sasa, juu kuna mwingine ako na nzito kuliko ile yangu.
So kama hii moja ikijaa itakucost how much kutengeza? Ukinunua hizo chemical zote inaweza gharamia kama how much?
Hii chupa moja ya sabuni ni shilingi 50.
Alafu mimi nikinunua
Tukiuza hapa kwa soko,
mnauza 50.
hii ni 50 shillings. Tukiuzia shule Ama tukiuza kwa institutions, tunaweka sabuni kwa shilingi 1,200 kwa mtungi.
Ambaye ni 20 liters.
Yes, ambayo ni 20 liters, ambapo tunaweza hadi pewa tenda ya 40 mitungis times the amount of one mtungi, you get it's
Oh. Hapo nachezea 14 48,000.
40,000.
Ah.
That 40,000, it is pumped back to the kikundi to keep us going, kutuendeleza.
Na sasa niulize, kama hii chupa ya 50, wewe ukiuza 50, nyinyi mumetumia how much kuitengeza?
Yes. Yeah. Tumetumia shilingi 20.
20.
20.
So hapo ni over double percent, nyinyi double portion.
Yes. And double portion.
Double double.
Sisi tunapata mapato maradufu.
Ehe. So hiyo mkiuza, kama mpate hiyo 48,000, tuseme hapo mmetumia kama 20,000.
Yes.
Sasa hii balance tukiassume 28,000 inaenda kufanya nini?
Hii balance inaenda kusaidia wale watoto wenye kikundi imekutana kwa niaba yake. Tunawalipia karo ya shule, tunawasaidia kama wasichana kununua sodu za kuwasaidia wakipata mwezi, na pia inaenda kwa mipango ingine ya kikundi, kwa mipango ingine ya kikundi.
Kwa member. Oh, so kuna ile nyingine inabakingi ya kikundi.
Yes.
Oh, okay.
Yeah.
Sasa Fadhe, nikuulize. Watu wengi ukisikia hawataki kuwa kwa chama sababu ya utapeli. Sivyo? Na nyinyi mumesurvive mpaka 14 years, 57 people, wanawake 55 kuweka pamoja. Wawili tayari inakuanga ngumu kuweka kwa nyumba. Sasa 55 mkakubaliana na bado muna ile honesty. How have you managed that?
Ile tuna trust. Unajua sisi tunawaamini. Juu hata wao wenyewe wakikaa kwa vitabu hawana wizi wa pesa. Kama ni kitu tunaendeleza ya pesa, hakuna siku utakuta kwa kitabu hakuna memba ambaye haijatoa. Kama hajatoa ama hajachanga, unajua pesa yake hazitapotea. Yule ametoa zake hazitapotea. Yule ametoa zake ziko tayari.
Na value addition mnaweza kufanya aje ili muweze kuongeza quality ya hii? Naona kuna bleach, kuna unga, kuna vitu nyingi. Mna mpango gani?
Kuna mpaka kero.
Kero ni nini?
Kero ni dawa inawekwa kwa pit latrine kuzuia ile harufu mbaya kutoka.
Oh. Oh.
Na kuua pia zile wadudu wa choo za primary.
Ala. Okay. Ai, hapa mumeomoka bwana.
Umeelewa?
Naenda na nyinyi huko Nairobi ama nibaki? So value addition na sabuni na nini, mna mpango gani future?
Tuko na mpango ya kupackage hii sabuni na kuweka value addition katika maeneo ya supermarket, maduka na pia kupeana maeneo mengine tuuze sabuni kwa wingi. Yeah.
Wow. Kama mwanachama na yule mtu si mwanachama, umebenefit aje na hii chama?
Hii chama naipenda juu imeniboost sana. Nikiingia kwa hii kikundi sikuwa na mtoto mkubwa, walikuwa wadogo wote, na ikanisaidia juu tukikuja tunachukua kitabu, kila mtu anatoa 50 50. Hiyo 50 tunaifanya kama kundi. Unaelewa kundi ni nini? Merry go round.
Group.
Sasa nikichukua hiyo kitu mi napeleka kwa shule, Watoto wangu wanasaidika, wamepata chakula.
Ha, nice evening. Hey, leo today we were in Machakos, Machakos County.
Yes.
Now today I've learned something very, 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 very good. It's better to give than to receive. The chama nimekuwa naona ni watu. Sasa hatutafanya Rusi kira.
Lucy, cheza chini.
Nyamaza wewe. You know, this chama wanashikana, they are not, wanatoa do, si ku gain, wanatumia hiyo pesa, they invest and then wanasaidia jamii yao. Wewe.
Wachana Lucy.
Utanyamaza wewe. So wanasaidia watu kwa like kwa school to school the students na kwa buyia school fees. Yani hiyo kitu imeniguza.
It's so interesting because hata mimi nimekuwa somehow chama ambayo inajiendeleza but also educating kids, supporting the kids. So Wakamba ni kama wako loyal. Hata mambo ya trust pale, Wakamba ni loyal.
Bana.
Wachana na Lucy.
Wewe utatoka hapa wewe Lucy.
Maliza show bwana, leo ni Jumapili, wezi.
Lucy, I love you. Wanaitwa Lucy.
Aitwa Jaber.
Jabel. Anyway, today leo nimejibamba sana.
Yes.
Remember, if you have any chama you want us to cover, please nipate pale kwa Njoro Comedian, utuambie ni chama gani unataka tucover.
Yes. Na mimi utanipata at Substadla. So that's all for today. See you next week.
Bye bye. Twende kazi. Naomi, ni umesema anaitwa Lucy.
Lucy.
No, ni Lucy.
This is KTN News.